Dozen Selection.
Nchama the Best ni jina ambalo sasa hivi liko kwenye industry na anasifika kwa michano, right? Lakini kama kitu ambacho hujui ni kwamba alitolewa kwenye Super Nyota ya Clouds FM na mpaka right now bado ana trend. Sasa hivi amefanya double release, lakini kuna mambo mengi sana ambayo hujui kuhusiana na Nchama the Best. Tuko na maswali 20 kwa Nchama the Best kutoka hapa Dozen Selection. Mimi ni Vance 2. Na jinaje bro?
Kama kawa bro.
Mzuka.
Fresh kabisa.
Watu wanasema watu wanaotoka mikoani wakija Dar kuna character fulani hivi wanazibadilisha. Kitu gani kinakuvutia Dar?
Kinachonivutia Dar watu, yani Dar ni jiji la changamoto kidogo. Kwa hiyo yani hata kuipata 10,000 inabidi upambane sana. Ni jiji ambalo inabidi utumie akili nyingi sana. Tofauti na mikoani. Mkoani pia afu kingine kinachonivutia hakuna ujamaa. Mwanza unaweza kawa hauna hela lakini ukala. Lakini huko kama huna hela utakula lakini utachelewa. Kwa hiyo mpaka uweke jitihada. Hicho pia kinanivutia sana huko. Na
Most of rappers wanalalamikiwa na young rappers kwamba bana hawasapoti the way young rappers wanavyosapoti wao. Hii kweli?
of course kitu kama hicho kinatokea, yani utajikuta msanii, yani rapper mdogo una mapenzi na rapper mkubwa kumsupport, lakini yeye haoneshi hicho kitu. Kwa sababu pia upande mwingine naweza nikaona wako sahihi, kwa sababu kusaidiwa sio lazima. Unajua kusaidiwa ni mtu mwenyewe anavyoamua. Kwa hiyo hiyo sidhani kama hiyo isikupe, yani isikupe changamoto ukashindwa kufanya vitu vingine. Ni bora kuweka juhudi, kwa sababu kama game umeanza mwenyewe inabidi usimame mpaka ufike unapohitaji kufika. Naam.
Nchama the Best so shabiki wa jambo gani kwenye rap industry?
Mimi sio shabiki sana wa skendo. Yeah, sipendi sana skendo. Na inaniumiza sana kuona muziki wetu ambao umetawala na skendo, kwamba bila kiki hauwezi kufanya kitu kikubwa. Yani tunajikuta tunatengeneza kitu, tunakuwa tuna kiki kubwa kuliko ngoma zetu. Kwa hiyo ni kitu cha ajabu sana. Naam.
Washikaji wanataka kujua story moja ambayo pengine hatuifahamu, au sio? Lakini kupitia Dozen Selection leo unataka kushare na washikaji. Safari ya Nchama the Best haikuwa rahisi sana, tunaamini hivyo, au sio? Jambo gani ambalo huwezi kulisahau alafu huwa unavungaga, lakini leo ngoja uambie wana?
Aisee, jambo ambalo sitolisahau kabisa. Nakumbuka ndo nimekuwa mshindi wa Super Nyota. Kwa hiyo na fight kurekodi ngoma. Hapa nimesha rekodi ngoma yangu kwa muda ya kwanza kwa Mr. T-Touch, bado sijapata. Nakumbuka nirekodi mwezi wa 9 afu nikaja kuipata mwezi wa 3. Yaani mwezi wa 9 nikaa kila siku napigwa chenga. Kwa hiyo nikasema hii niweke package, nitakuja niichukue. Nikaenda bana nikampigia simu Daxo Chali. Nikamwambia bro vipi, akanipa bei. Nakumbuka aliniambia milioni 1. Nikamwambia mimi bro hiyo sina, basi nitakuja nitaongea, lakini hiyo sina nini. Akawa amenishusha mpaka basi tafuta 500,000. Sasa nikaa na bro wangu mmoja anaitwa Salim Bajun, ndo amenisupport since day one nimekuja Dar. Tumefika pale bwana, sasa tumeenda kukubaliana. Sio kwamba tumeenda na hela, ni makubaliano. Siku gani tuje na hela tufanye kazi. Jamaa akatuvuta pembeni. Kwa hiyo hela iko wapi? Sasa kitendo cha kumwambia da tumekuja tukubaliane ili tuje tuletewe hela. Jamaa tufukuza kama mbwa. Ndio first time nafukuzwa na producer hivi. Yaani najua ile nyie nendeni bana, mimi siwezi kuongea nini. Toka mwanangu, tokeni. Toka tufunge gate, toka. Toeni gari yenu, toka. Hebu toka nifunge gate. Yaani mpaka toka siku hiyo hiyo kitu nikikifikiria huwa kinanishangaza sana. Lakini nashukuru nilimwambiaga Dogo Janja, Dogo Janja akamwambia Madii. Alivyomwambia Madii akamchana Daxo. Kwa Daxo siku moja tuko kwenye show ya Fiesta Mtwara na Madii, akampigia Daxo, kwa hiyo akamuelezea. Kwa hiyo yani tukaa sawa kutoka hapo. Naam.
Na siku hizi ukitoa track kama hivi nini, Daxo ana support.
Sijawahi kumtumia kwa kweli Daxo. Yaani tuko sawa lakini sijawahi kufikiria tena kufanya naye kazi, ingawa natamani sana kuja kufanya naye kazi. Lakini naamini muda ukifika nitafanya naye kazi.
So story yako inamaanisha kwamba producers wengi wanapenda hela kuliko kumsikiliza mtu.
Hapana, najua sio wote. Mfano kama mtu kama Mr. T-Touch kanifanyia track zangu nyingi ambazo yani nasema na hela nilikuwa nampa labda yani haikizi kitu ambacho anachokifanya. Kwa hiyo kuna maproducer wana support na kuna maproducer wengine wapo kimaslahi. Sisemi kwamba Daxo yuko kimaslahi, pia Daxo ana support wasanii wengine, kama ana wasanii wa kike wale anawasupport. Kwa hiyo labda tu huenda kipindi mimi siku hiyo nimekwenda pale mood haikuwa sawa, sababu nakumbuka kulikuwa wasanii wengine wakina Dogo Janja siku hiyo na yani na nani nafukuzwa, wasanii wengine wamekaa pale afu kuna mabisho fulani, kwa hiyo wakanicheki, yani ilinipeni ile kitu. Lakini mwisho wa siku nikakaa nikafikiria yuko sahihi, sababu nimekuta sehemu yake ya kazi na makubaliano ilikuwa amefikiria labda kuingiza hiyo pesa alafu sijampa hiyo pesa, lazima na yeye ni binadamu pia, kuna kupaniki, labda alipaniki akafanya kitu kama hicho. Naam.
Washikaji wa hip hop ambao ni upcoming artist hawapati nafasi ya kutoka kama watu wa kuimba na vitu vingine kibao. Tatizo la kuwaga nini? Yaani tunafeli wapi sisi watu wa hip hop?
Mimi naamini labda industry imeshawaaminisha watu kwamba mziki wa biashara ni wa kuimba. Ndio maana kuja kuangalia sasa hivi ngoma tunamisi sana ngoma za hip hop. Hip hop kama zamani haipo. Umeona? Ukiangalia hata marapa wakubwa mfano akina Fid Q, kuna ngoma imefanya na Jacopa. Anaimba sijui nene na yani ni vitu ambavyo hauwezi ukazania. Kina Joh Makini kaa kwa kutulia, yani wanaimba kabisa. Kwa hiyo ile rap ambayo alikuwa anakaza ni zamu yangu, sijui hayakuhusu kama rap ile, sijui yani jeshi la mtu mmoja, yani sio vile ambavyo watu walivyokuwa na kaza zamani. Kwa sababu industry tumeshaaminisha mashabiki kwamba mziki mzuri, eti mziki wa biashara ni wa kuimba. Kwa sababu sasa hivi watu wengi wanafanya mziki wa biashara. Hauna yani ni jina jipya katika industry kwamba huu ni mziki wa biashara. Lakini kwa kwenye category gani? Ah, ni mziki wa biashara. Kwa kitu kama hicho tunafeli pia.
Okay, poa. Sasa hivi Watanzania umewafeed kwa double release, yani track mbili. Kwa nini umeamua kutumia style ya kutoa track mbili kwa mpigo? Huoni kwamba moja itaenda nyingine itabaki?
Nimefanya hivyo kwa sababu nimekuwa kimya muda mrefu. Mara mwisho kuachia ngoma yangu ilikuwa ni See You, ambayo niachia ngoma ilikuwa ni December. Niliachia dedication kwa marehemu mama wangu ambaye nilimpoteza December. Kwa hiyo nimeongelea watu wengi waliofariki, waliotangulia mbele za haki. Baada hapo nikakaa kimya kwanza. Lakini sasa nikawa napata comments nyingi sana. DM watu wanataka ngoma, sijui wapi, mashabiki vipi, wengine wananitukana. Nikaona basi sawa, mimi nitakata kiu yenu, nikasema nitakuja na track mbili. Ambao nimetoa hiyo Matata na Asante Mungu. Ambao Matata nimemshirikisha Mimi Mars, Asante Mungu nimemshirikisha Mo Music. Naam.
Kwa ile ndoto yako ya kumshirikisha msanii wa Mwanza mmoja imetimia.
Yeah, of course imetimia. Naam.
Na ulimkosa Vanessamdee, that's why ukamshirikisha Mimi Mars, au kuna flavor tulimiss?
Mimi Mars kwanza tukiacha nani, yani ni msanii mwenzangu pia ni rafiki yangu sana wa karibu. Kwa hiyo tulikuwa hii plan ya kufanya ngoma tuliplan tunafanya show ya Fiesta 2017. Kwa hiyo at first time tumekaa tulivyoanza kuzoeana, nikampa hiyo nani wazo, akaniambia kweli siku ukiandaa utanistua. Mwisho wa siku nikaandaa, tulianza kuifanyia kwa Mr. T-Touch, akaja akakuta nimeshafanya verse moja, akawa ameielewa beat, akasema hatari, verse kali. Kwa hiyo akafikiria cha kufanya, akawa ametisha chorus, tukawa tumemaliza mzozo. Naam.
Okay, promise kwa watu ambao hawajaisikilizia na hawajaiona.
Mimi napenda kuambia wanaweza kwenda kwenye Instagram account yangu, natumia Nchama the Best, pale kuna bio yangu pale, akigusa anakwenda moja kwa moja YouTube anazitazama zote. Naam.
Okay, si tunaamini kwamba talent nyingi huwa zinatoka mikoani, au sio? Kuna Mwanza, kuna Arusha, Kilimanjaro, kila mahali sasa hivi kuna msanii, au sio? Hatupeani nafasi. Ukikutana na comment kama hiyo bana, wasanii hatupeani nafasi, hatusikilizani, hatupendani, hatufanyi nini na nini, kwako inakuathiri hiyo? Au ushakutana na issue kama hiyo ukatamani kushirikiana na wasanii wengine?
Ya, nishakutana nayo hasa hususa katika mkoa wangu wa Mwanza. Tuna malalamiko sana. Unakuta wasanii wengi wa Mwanza wana complain kwamba sisi tunapofika huko tunawasahau kule. Lakini wanashindwa kutambua kwamba ugumu wa game uko vipi. Najua yani mimi nasema ni bora yule msanii ambaye hajaipata nafasi kuliko yule aliyepata nafasi, kwa sababu aliyepata nafasi anafanya kwa nguvu zote ili aendelee ku maintain nafasi yake, lakini ambaye hajaipata bado anapambana na ipo siku atafikia kitu anachokitaka. Kwa hiyo ushirikiano upo, lakini unakuta pia sisi Mwanza kuna kitu fulani ambacho kidogo hakinipendezi, tunakuwa kama wanafiki, hatusapotiani kwa asilimia zote zile. Mfano mimi nakumbuka mimi nafika Dar, lakini msanii wa kwanza mimi kukutana naye na akakubali kitu ninachokifanya ni Billnass. Nakumbuka nilimcheki, nilimpigia simu, alikuwa maeneo ya airport, mimi nimefikia maeneo ya Kurasini kule. Akanielekeza mpaka alipo, nikamfuata, nikamsikizisha ngoma zangu, akawa amekubali, akanipa ushauri, mfumo, fanya nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye sikutegemea, lakini huku pia nilikuwa na wasanii wengine wa Mwanza ambao tumetoka, kina Baraka Da Prince, kina Mo Music, Young Killer, lakini sikupata nafasi ya kuwa nao karibu mpaka pale nilipotengeneza empire yangu na mimi nikawa na fanbase yangu, tukaanza kwenda sawa. Kwa hiyo pia hicho kitu kinatuangusha sana. Ila ukiangalia mkoa kama Arusha kidogo wana unity. Yaani sio kidogo, ni kwa asilimia kubwa wana unity, wanapendana, wana upendo. Sisi labda tuna ile zana kwamba mimi nikija kuwa mkubwa kuliko mtu fulani, mimi sitoheshimiwa. Kila anajua sisi kule pia tuna ule unini mwana nani unini umimi selfish kwamba kila mtu anataka kuwa mfalme. Yaani mimi nataka kuwa mfalme, nataka kuwa mfalme. Huyu akija kuwa mkubwa kuliko mimi, mimi sitakuwa mfalme. Hicho pia kinatuangusha sana. Naam.
Kuna time ilipigwa story sehemu, yani maskani, wakasema bana, Nchama the best bana, baada ya kupata title kidogo kuna bebe mmoja alikuficha somewhere. Ile story ilikuwaje?
Hapana bana, sijafichwa na bebe. Sijawahi kufichwa na bebe. Afu mimi kati ya yani vitu ambavyo yani sawa sometimes vinanizingua.
Mahusiano sometimes yananizingua, lakini siyapi sana nguvu kubwa kwenye maisha yangu, ingawa ni part ya maisha yangu. Ya, lakini sijai kufichwa na bebe. Haba mimi naficha bebe.
Yaani yanakuzingua kivipi mahusiano? Yaani wewe hauko comfortable sana kwenye mahusiano au huwa unafeli?
Nahisi na feli, labda siwezi kudekeza sana kitu kama hicho. Pia mimi napendaga sana nitumie muda mwingi sana kufikiria mashairi. Natamani siku moja nitoe ngoma hit song, yani kama Darasa alivyotusua. Kwa hiyo inanifanya nafikiria sana. Alafu muda mwingi sipende kutoka. Mimi labda nikienda studio narudi ghetto. Studio narudi ghetto. Hata nikitoka sitoki zile sehemu ambazo najua nitatumia pesa nyingi, labda ni zile loko ambayo yani hata ukija mtu wa maarufu unizanii kama utanikuta pale. Na nimejichanganya na wanangu pia na company ambao kidogo wananizidi umri, wananizidi elimu kidogo, kwa hiyo wanaweza kunicontrol na kunimanage nikawa vizuri kisaikolojia. Naam.
Kuna vibe lolote ambalo unatumia labda la kuweka sawa kabla hujaenda studio labda ku record and stuff like that?
Huwa mimi napenda nikitaka kufanya kazi niwe na akili timamu. Yaani kwa sababu najua nawapelekea ni watu wenye akili timamu. Kwa hiyo inabidi nifanye kitu ambacho naona hichi kitakuwa ni bora na ni kizuri zaidi. Naam.
Kwenye kupambana kutafuta connection na kuendelea kukua kama Nchama the Best, baada ya Clouds kukufungulia dunia na nini, watu wakakufahamu na nini, ukawa mshindi, ushawahi kuvimbiwa bro? Yaani collaboration mtu bana huyu sasa nifanye naye nini? Au hizo elements zishatokea, au ukakutana na mtu ambaye ni msanii mkubwa unamappreciate lakini ana attitude kwamba wewe bado.
Yeah, of course, najua kipindi naanza pia ilikuwa inanipa tabu hiyo. Kwamba unaweza kumapproach mtu, naomba tufanye ngoma, na unamtumia, mwisho siku akujibu, umeona anapotezea. Sio kwamba unamtumia mfanye bure, hapo tayari umeshajipanga na kiasi fulani cha pesa. Nakumbuka kipindi nakuja nitamani kufanya kazi sana na Mr. Blue, lakini alikuwa na show mwaka 2016 hiyo. Sikubahatika kupata muda kufanya naye kwa sababu nilimcheki nikamwambia, bro, mimi nataka kufanya kazi na wewe, natamani sana kuja kufanya kazi na wewe. Akaniambia poa, nikiwa free nitakucheki, lakini hakunicheki. Sikuenda kwamba moja kwa moja amenikazia, hapana, nilijua kwa sababu majukumu ya kikazi ya Fiesta, nakumbuka alipiga mikoa yote, kwa hiyo labda atakuwa amechoka, inabidi apate muda wa kupumzika. Wasanii wapo wengi ambao nilikuwa nikiwafuata tufanye nao kazi, hawanipi ushirikiano, lakini namshukuru Mungu sasa hivi naweza nikamapproach mtu yeyote na tunafanya kazi bila matatizo yoyote.